Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Niffer pamoja na Alikiba. Mimi leo jamani nimejitoa kuwaletea kuhusiana na hili penzi kwa sababu naona kama linazidi kutaradadi kile itwayo leo, mavideo kama yote, watu wakijaribu kuongea mawili matatu kuhusiana na hili penzi na nini. So na mimi nikasema okay, wacha tusibaki nyuma wana Together, inabidi niwaletee bwana na nyie muweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Niffer pamoja na Alikiba. Kama nilivyokwisha kukwambia kwamba hawa watu bwana kwa sasa hivi inahisiwa kabisa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Watu wanasema japo inawezekana ikawa ni biashara, lakini kwa ndani yake lazima wanazagamuana. Japo wanaweza wasioane, lakini hawa watu inawezekana wakawa wanazagamuana. Kuna video ya pamoja hapa ambayo imeweza kupostiwa Niffer akiwa na Alikiba. Niffer ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story, ukipita kule utaikuta hiyo video. Niffer akiwa na Alikiba, mapenzi kama yote, wakijaribu kuoneshana mapenzi na nini. Alafu hapa tu watu wakaja wakasema jamani, Niffer na Alikiba mambo yanazidi kupendeza.
Ah, mimi ninazo nyeusi kama
Huh?
What do you want to say?
farasi.
I want to say that.
Na hapo nimeshalibiwa
What do I say? I don't know.
Hiyo ukienda kule mkubwa ndio.
Say anything.
Mimi sipendi kuvaa t-shirt zenye maandishi.
Zile peni
Kwa hiyo naweza kuvaa t-shirt nyeusi kuanzia leo mpaka mwezi ujao.
Hivi beautiful.
Yeah. Like who?
Pink. Kimungu.
ne mwambia buzie mwenyewe.
Niffer outfit.
Na kama hujachukua nini?
Sasa hizi zetu ziko hapa.
Hapo mtu wa maandishi.
Yes.
See this?
Jezi zetu ziko hapa jamani, zinaisha. Mmeona timu Samatta, mbona mnamsaliti mwenzenu jamani? Huo uwanja utakuwa na jezi rangi moja ya rangi ya maziwa.
Wa watu nini watu? Utajuana, utajijua. Sisi tunafanya yetu.
You have to come and buy for your guy.
Ah, lakini hiyo siku sitakuwa
Ulimpa?
Itakuwa vizuri.
Yakaja akasema kwamba hebu jaribu kuvaa viatu vya Amina mke wa Alikiba, kama miguu yako haijaota magamba ya bro. Hebu jaribu tu kuvaa viatu vya mke wa Alikiba, Amina Rikesh. Yakaja akasema ila huyu demu ana bezi kwa sababu kwamba voice yake iko sexy bwana, kwa sababu kwamba anaitwa Niffer Bukuku Baba Levo. Yakaja akasema kwamba tofauti na Chidi Benz ni nywele tu. Yakaja akasema demu mzuri ila sauti ya Subaru, kwa sababu kwamba mbona sauti ya Uwoya hamsemagi jamani. Yakaja akasema nina swali kwa huyu Kiba, mkewe waliachana au ni kuuliza kwamba mkewe waliachana au, na anasema ni kuuliza tu lakini kwa sababu kwamba mimi usiniulize kwani kwamba mimi usiniulize kwani imeisha hiyo. Yes, jamaa gani? Yakaja akasema washaachana kitambo tu. Kwa sababu kwamba wanachelewesha watoto shule na watazali toto lizuri mno. Anasema mimi nawapenda, yana wamebalance. Kama wana date ni win-win relationship, wanasaidiana kote kote. Hii sasa ndio couple. Yakaja akasema mimi ni wanashirikiana tu kuuza t-shirt. Mi pia nimewapenda, wangelikuwa couple ingebamba kwelikweli. Yakaja akasema this is my favorite couple, yani chochote kinachowahusu hawa mimi nita comment mpaka nivumbue na voice note, yani wanaendana sana, nawapenda mno. Yakaja akasema tuko pamoja. Yakaja akasema hii comment nilitafuta kwa muda sana, kwa sababu kwamba hawa ndio watu na watafika mbali, kwa sababu kwamba huyu Niffer anajilegeza, unaona kabisa anasema kitu kishaliwa hapo. Kwa sababu kwamba natamani iwe kapo. Yakaja akasema natamani mara ngapi wewe unadhani kwamba wewe naye utadhani ni mtoto, ina maana hapo uone kwamba vitu vishapigwana. Yakaja akasema hebu mtuambie mahusiano yenu ni kaka na dada ama kuna kitu kinaendelea? Mnaangalianaje hivyo kwa mahaba hivyo? Anasema mi na wivu na Alikiba, hebu mtueleze. Kwa sababu kwamba hawa watu nawapenda, kwa sababu kwamba ukiona manyoya basi jua ndege kaliwa. Yakaja akasema kwamba yani hawa watu utasema yani hawa watu utasema akina ukwa. Sasa kwamba nikikumbuka aliachana na Amina anaishiwa nguvu.
Mwanamke mrembo kama yule mnaachanaje jamani? Tu hapa anasema akikumbuka Alikiba aliachana na Amina Rikesha aishiwa nguvu. Huyu akaja akasema wanaendana sana hawa watu. Kwa saa kwamba ila mimi nawapenda. Kwa saa kwamba kipindi Alikiba anaimba Cinderella, Niffar alikuwa darasa la ngapi? Nataka nione kitu hapa. Huyu akaja akasema kwamba kwa zigo la Niffar hata dudu baya konki hawezi toboa. Kwa saa kwamba hawa waoane tu jamani. Ni anasema kwamba nikate zangu tamaa kwa Niffar. Kwa saa kwamba hebu vaa kiatu cha Diarra, kaka yetu amepigwa. Yakaja akasema maybe this love not for me, I'm single. Tululululu. Okay. Yakaja akasema bwana hii kapu imeendana. Kwa saa kwamba wameendana. Yakaja akasema mapenzi uchafu sana. Kwa saa kwamba sijui itakuwaje. Alisikika King akisema. Yakaja akasema sema wanaendana sana hawa watu. Hapo mwingine akaja akasema Diarra kaka yetu umepigwa. Huyu akaja akasema kwani Alikiba na Amina ilikuwaje jamani? Akaja mwingine akasema kwamba Alikiba anavyofanyaga agagagaga inampandisha midadi, inatuletea lawama. Huyu akaja akasema tunaosoma comment weka saini hapo. Kwa sababu kwamba the more unachelewa unafanya watoto wachelewe kusoma. Mwisho wa siku na mtahara wa elimu kwamba the more unachelewa unafanya watoto wachelewe kusoma. Anasema mwishowe wakutane na mtaala wa elimu mgumu. Akaja akasema nilichogundua mnapendana sana. Kuhusu jezi sijui, ila Niffar mnapendana sana na Alikiba. Yakaja akasema waneni bwana, mnachelewesha watoto wenu shule. Yakaja akasema ila huyu Kiba ndiyo hadhi yako, sio wale mavibenten. Yakaja akasema kwamba wacha ujinga wewe, saizi yake, kwani nguo ile Kiba yupo kikazi tu pale. Okay. Yakaja akasema kwamba Ali anakupenda sana Niffar, yaani uso na tabasamu lake linasema kila kitu. Mimi napenda hii kapo jamani. Yakaja akasema kwamba mimi nataka mmoja ila sharti ni moja. Kwanza nataka aivae yeye siku nzima, alafu ndio niinunue. Mama Frank Karim. Sijui maana gani wewe. Yakaja akasema sasa nipambane nipate hii video jamani. Yakaja akasema ila Alikiba ni mcheshi sana mashallah.